Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Kipindi chetu cha muda huu tunataka kuzungumzia fi'lu al-amr, kitendo cha kuamrisha. Kitendo cha kuamrisha. Kitendo cha kuamrisha kinatofautiana moja kwa moja baina fi'l madh na fi'l mudhari' na fi'lu al-amr. Maanake pana tofauti moja kwa moja, maanake pana tofauti. Tofauti yake iko wapi? Tofauti yake inakuwepo hapa kwamba katika fi'lu madhi tunarudi katika dhamiri zetu ambazo kwamba tulizichukua dhamiri zetu 12. Sasa hizi dhamiri zote 12 katika fi'l madhi unazitia zote 12. Halafu katika fi'l mudhari maanake vile vile unazichukua zote dhamiri 12 unazitia katika kitendo. Halafu katika fi'l amr, yani katika kitendo cha amri, maanake haziingii zote dhamiri 12. Kwa sababu gani? Kwa sababu fi'l madhi maanake unaweza kusema kwamba mimi nimekwenda, dhahabtu ila suq, nimekwenda sokoni, dhahabna, tumekwenda. Na vile vile unaweza kumzungumzia mtu anta, yani dhahabta, na mpaka mwisho, manake mpaka dhamiri ya mwisho ya hunna unaweza kusema. Lakini katika fi'l amri huwezi kujiamrisha wewe wala huwezi kujiamrisha nyinyi kwamba twende. La, zipo hali ambazo kwamba zinaingia mpaka zikafikiria huko, lakini kwa muda huu huwezi kujiamrisha mwenyewe wala huwezi kujiamrisha sisi, na wala huwezi kumwamrisha yeye aliyekuwa hayupo. Maana yake tunakusudia nini? Kwa katika fi'lu amri herufi dhamiri ambazo kwamba tunazitumia ni dhamiri za al mukhatab, ni dhamiri za mwambiwaji. Maana yake wewe, wewe mwanamme, wewe mwanamke, nyinyi wawili wanaume au wanawake, nyinyi wengi wanaume au nyinyi wengi wanawake. Manake anta, anti, antuma, antum na antumna. Hizo ndo dhamiri ambazo kwamba zinaingia katika nini? Fi'il amr. Kwa hiyo hizi ni darsa ambazo kwamba zimepita kabla. Kwa hiyo ikiwa hujazipata hizi darsa, basi rudi katika zile darsa ambazo kwamba nimekuchukua mimi kwa mpangilio, manake nimekuchukua kidogo kidogo ili lugha kwako wewe iwe ni nyepesi. Kwa hiyo ikiwa ndio mara ya mwanzo, basi usisahau kusubscribe na kufuatilia zile darsa zetu za mwanzo ili ujifunze lugha ya Kiarabu na kwako wewe iwe ni wepesi zaidi na zaidi. Kwa hiyo darsa yetu tunazungumzia fi'l amr, kitendo cha amri cha kuamrisha. Vipi utamwambia wewe mwanamume nenda? Vipi utamwambia wewe mwanamke nenda? Manake vipi utaingiza vitendo na katika hali ya kuamrisha kwa Kiarabu? Kwa hiyo kitendo chetu ambacho kwamba tunaangalia ni kile kile kitendo chetu cha dhahaba. Dhahaba manake amekwenda, tunachukua mfano huo. Vipi utamwamrisha anta, yani dhamiri ya anta hii, vipi utamwamrisha anta? Manake utamwambia idhhab. Idhhab, unamwambia tu idhhab, nenda. Idhhab ila fulani wa akhbirhu kadha, nenda kwa fulani halafu mwambie kitu fulani. Manake idhhab, idhhab fi'l amr kwa mwanamme. Idhhab manake nenda wewe mwanamme. Idhhabi, idhhabi nenda wewe mwanamke. Idhhabi nenda wewe mwanamke. Idhhabi hiya, nenda wewe mwanamke. Idhhaba, idhhaba manake ni dhamiri ya huma. Idhhaba, nendeni nyinyi wawili, wanaume au wanawake. Manake inategemea, ukiwaambia wanaume wawili ndio hivyo hivyo, ukiwaambia wanawake wawili ndio hivyo hivyo. Wakichanganyika baina mwanamke na mwanamume unawaambia idhhaba, idhhaba, nendeni nyinyi wawili, wanaume au wanawake. Wanaume wengi utawaambia vipi? Utawaambia idhhabu, idhhabu manake nendeni nyinyi wengi wanaume. Idhhabu, nendeni nyinyi wengi wanaume. Wanawake utawaambia idhhabna, idhhabna, nendeni nyinyi wengi wanawake. Idhhabna, nendeni nyinyi wengi wanawake. Kwa hiyo hapa ndo mwisho wa darasa yetu kwa katika vitendo, na tutakuja kuleta ufupisho wa darasa yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.